Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kusikiliza tafakari ya neno la Mungu, ikiwa ni Jumatatu ya Oktava ya Pasaka, huku tukiwa tunaendelea kutafakari fumbo la ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tuanze tafakari yetu kwa kusikiliza neno la Mungu. Somo la Injili takatifu lilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo sura ya 28 aya ya 8 hadi ya 15. Wanawake waliondoka upesi kutoka kaburini kwa hofu na furaha nyingi, wakaenda mbio kuwapasha wanafunzi wake habari. Na tazama, Yesu akakutana nao akisema, "Salamu." Wakakaribia wakamshika miguu, wakamsujudia. Kisha Yesu akawaambia, "Msiogope, enendeni mkawaambie ndugu zangu waende Galilaya, ndiko watakakoniona." Nao wale walipokuwa wakienda, tazama, baadhi ya askari waliingia mjini, wakawapasha wakuu wa makuhani habari za mambo yote yaliyotendeka. Wakakusanyika pamoja na wazee, wakafanya shauri, wakawapa askari fedha nyingi, wakisema, "Semeni ya kwamba wanafunzi wake walikuja usiku wakamwiba sisi tulipokuwa tumelala. Na neno hili likisikilikana kwa liwali, sisi tutasema naye, nanyi tutawaondolea wasiwasi." Basi wakazitwaa zile fedha, wakafanya kama walivyofundishwa. Na neno hilo likaenea kati ya Wayahudi hata leo. Neno la Bwana. Wapendwa taifa la Mungu, niwakaribishe tena katika tafakari la somo tulilosikia, ambalo dhamiri kuu ni ufufuko wa Yesu, ni tukio la kweli. Katika somo tulilosikia kuna namna mbili zilizotumika katika kujaribu kuufisha ukweli wa ufufuko wa Yesu. Namna ya kwanza ni hongo au rushwa, na namna ya pili ni uongo au udanganyifu. Pia tunawaona wahusika wanne, yaani wanawake, askari, makuhani na wazee, na wa mwisho ni Bwana wetu Yesu Kristo. Kundi la kwanza ni askari au walinzi ambao waliuona ukweli wa ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, lakini kutokana na kupewa hongo wanaufisha ukweli huo. Kundi la pili ni makuhani na wazee ambao wanakula njama ya kusema uongo na kutoa hongo ili kupotosha umma au jamii juu ya ufufuko wa Yesu. Na kundi la tatu ni Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe ambaye anatoa ushuhuda wa kweli wa ufufuko wake kwa wanawake ambao nao walikuwa watu wa kwanza kupokea ujumbe huu wa Yesu mfufuka na kuwatangazia ndugu na jamaa zao. Wapendwa taifa la Mungu, uongo una madhara mengi katika jamii. Unaweza kusababisha mauaji, uharibu heshima ya mtu, sifa ya mtu, hudhoofisha kuaminiana kati ya watu na uharibu uhusiano katika jamii.
Lengo la makuhani na wazee ni kutaka kuharibu mahusiano baina ya watu na Yesu mfufuka, yaani watu wasipate kumwamini Kristo mfufuka. Wapendwa taifa la Mungu, leo tunaalikwa sote, wewe na mimi, tujiulize, mara ngapi tumesababisha majeraha katika familia zetu, jumuiya zetu na jamii zetu kwa kusema uongo, kwa kumnyoshea mwingine kidole kuwa ndiye. Tunaalikwa kuiga mfano wa wanawake ambao wamepokea ujumbe wa Yesu mfufuka na kuwatangazia ndugu zao ukweli huo, nao wapate kuamini. Je, wewe na mimi tunatangaza nini katika maisha yetu ya kila siku? Je, chuki, yaani fulani mbaya, au hongo? Tunaalikwa kumtangaza Kristo mfufuka kwa matendo yetu mema, katika kusamehe, kuwahurumia wenzetu wanaotukosea, kutenda haki, kutowanyoshea wengine kidole, kuvumilia matukano na yote ambayo tunanenewa vibaya. Wapendwa taifa la Mungu, tunaalikwa kushuhudia ukweli na ukweli utatuweka huru, kwani penye ukweli uongo hujificha. Ewe Mkristo, usiuonee haya ushuhuda wa Bwana wetu Yesu Kristo katika kusema ukweli na kutenda haki. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetolewa kwenu na mimi Frateli Mikadus Kidege kutoka Jimbo Katoliki Ifakara, mwanafunzi wa mwaka wa pili teolojia, Seminari Kuu ya Kipalapala, Tabora.